Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Hii hapa ni episode ya pili ya Jaramba Bomba zaidi, wanasema King Art, ikiwa chini ya Faru DJ. Sasa naomba nikusihi mtu wangu zidi kuongozana sisi tu. Wanasema kwenye maisha usiri ni kitu ambacho kinaletaga pengo ambalo huwezi ukaliziba zaidi.
예?
Tuko na habari bomba zaidi, bwana mdogo ambaye alijikuta anawatumikia watu tu ili kuweza kulinda ufalme, lakini shida sasa,
넌
왜 하시는 겁니까?
kuna wakati ulifika akaona anahitaji asimame kutetea nafasi yake zaidi. Hapa picha inatokea Gujisoni Empire pale chini ya Faru DJ.
너도 이 말해.
Pia mtu wangu hakikisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hiyo itatupa nguvu ya kuzidi kusogeza mzigo hapa. Hii hapa ni King Art katika episode safi ya pili, bado tunarejea katika kumbukumbu ya Charlie kwa miaka 7 iliyopita.
아직
Nini kilitokeaga mpaka anasema kuna mtu sahihi ambaye ndio alikuwaga katika moyo wake na sio huyo ambaye aliweza kumuoa. Hebu turejee katika story kibabe zaidi.
그럼
Tunaanzia pa, usiguse kidude. Okay, basi bado tuko ndani ya kumbukumbu tu ya mzee mzima The King. Wanasema King ati au sio mtu wangu?
길을
Unaweza ukasema ni moyo wa kifalme au moyo wa mfalme.
알려준 뭐
Basi katika kumbukumbu za miaka 7 ambayo ilipita, bwana mdogo aliweza kukutana na bibie ambaye kwa sasa identity yake alikuwa ameificha zaidi.
못 오실
Hata binti huyo hakujua ana date na mtu aina gani. Ndani huko kwenye shamba moja kubwa sana. Hey, Bongo ipo. Wanaita Kitulo nafikiri National Park kule. Kuna mambo kama hiyo hapo.
다시 가져가.
Basi ilikuwa ni bustani moja ambayo imejaa maua mazuri na ni sehemu ambayo walikutana watu ambao kwa sasa walikuwa wameshaanza kuingia katika upendo.
거리에 지
Ila Charlie alikuwa hajamweka binti wazi juu ya identity yake ni nani.
도대체 뭔데 그러시?
Anasema hata hivyo ni kitu muhimu sana, siko tayari kwa ajili ya kukipoteza.
양부집
Kulikuwa kuna kijizawadi ambacho alikuwa amemwandalia mtaalamu, hivi inaitwaga vi butterfly. Hata hivyo watu hawa ilikuwa ina haja ya kuuliza tu, kwa sababu mioyo yao ilikuwa tayari imeshajaa upendo.
넣었습니다.
Anasema ni juu ya shairi ambayo nilisoma likiwa zinazungumzia masuala ya uhusiano.
나무와 자식을 낳
Anasema sasa upendo utotoni mpaka ukubwani, mbona ni kitu ambacho kinaweza kawa cha kusadikika zaidi kwa karne ya watoto 2000 zaidi. Basi kuna maneno yalikuwa yameandikwa katika kipeperushi hivyo. Mara ghafla kuna watu ni kama wanakuja katika ile eneo. Mshikaji akaona wachungulie, anambia jionyesheni wenyewe.
아니면 낭자를 쫓
Alikuwa ni wambea wawili. Anasema nini ambacho kimewaleta huku? Sasa binti si ndo anashangaa, anawajua vichwa maji.
똥금아.
Anasema watu wangu mnayo nini ambacho mnafanya katika ile eneo?
좀 그리고
Wanasema kwani huyu ni nani na nini ambacho kimemleta hapa? Ina maana yeye hatujui sisi tutamshughulikia.
형님 는지 합니다.
Anasema usiwe na wasiwasi, hao ni marafiki zangu tu. Kwa hiyo ni kama waliharibu mkeka zaidi. Mwamba akiwa anaondoka, binti alimwambia kila kitu ambacho kimetokea ni kitu cha kawaida tu, kwa hiyo kisikukwaze na kukuweka katika njia ambayo itakufanya usijisikie bomba babara baba. Binti huyu anamuita scholar, yaani msomi, hajapata nafasi ya kutambua ndo the king. Kumbuka ni story ambayo anatupitisha mzee mzima. Lakini pia hii picha nisikilize kwa makini sana, kwa sababu tofauti na hapo utahangaika kuelewa.
네. 그 선배님.
Anasema hata hivyo kwa wakati huu sijafikiria kutafuta nafasi ya mtu akuwa karibu yangu bwana.
이 뭐?
Mimi naweza nikaishi maisha yangu ninavyoweza.
뭐 그리 큰?
Anasema hiyo itakufanya uwe kamili.
알아봐.
Lazima hakikisha unatafuta mtu ambaye ni sahihi.
알려.
Basi anahitaji kwenda kukutana na kanseli kwa sababu inasadikika kuna mgeni ambaye amefika katika kamji kao kadogo ka.
방문해.
Moja kwa moja upande wa pili katika maeneo ya Paris. Kumbuka hapa tunaunganisha double double. Anasema kwa sasa nimepata nafasi ya kuweza kumhudumia mfalme, kwa hiyo unaweza ukasubiri ule mwongozo tu.
대전은 가르
Sasa mzee mzima alimuuliza mzee mzima, anasema kwa sasa nafikiria juu ya Kansela Park.
거의
Kuna kitu ambacho naona kama kina utofauti zaidi.
살펴
Anasema kuwa makini sana kwa sababu wakati unaweza ukaona jambo moja zito zaidi. Basi tukirejea upande wa pili kwa mnyama The King, anasema kabla ya ndoa, ina maana kwenye Queen Paris huenda nafasi ya huyu mama ikija kutoka tu nguvu itaenda kwa mtu mwingine.
그 이번에 출연
Kumbuka ni mchezo wa draft wanaitaga dogdo. Mzee akiwa anapigia mahesabu zaidi ya nini ambacho kinaweza kaendelea upande wa pili. Basi mzee mzima aliweza kumfuata Queen tu, kuna ofa ya muhimu sana ambayo anahitaji kumwomba Queen Doage.
무섭습니다.
Anasema umenishtua sana kwa Kwa hicho ambacho umeweza kukionyesha kwa wakati huu.
이러시.
Kwa nini unaonekana umevaa hivyo? Na kwa nini umekuwa mtulivu kiasi hicho?
대신
Anasema na imani unaniamini sana.
무심
Hakuna utofauti wa neno la busara linaweza likapita pasipo kuwepo wewe. Anasema basi ndafanya kadri utakavyo.
남자
Hatujui nini mnyama aliweza kuomba tu.
안 한다.
Lakini sasa upande wa pili mzee mzima analalamika sana juu ya binti yake ambaye kwa sasa anatakiwa aweze kupata muunganiko wa kuweza kuolewa.
장차 그 나만 평생 아버지 그늘
Anasema usije ukaniletea matatizo. Anasema ndoa gani sasa ya kulazimishwa kuolewa na mtu ambaye simpendi? Basi mzee mzima aliweza kumwambia kijakazi tu, chukulia uangalifu kwa sababu kwa huyu binti kwa sasa inaonekana ni kama unamlisha matango pori.
기집 친이
가만히
Mweke katika njia ambayo itakuwa sahihi ya kutengeneza kile ambacho ni hatima ya kile ambacho tunakipenda.
않겠다고 버티
Basi upande wa pili kwa minister ko bibi naye alikuwa amekuja na kijazawadi chake kumletea mtu ambaye kwa sasa ni kama anatakiwa aweze kuelewa.
안 하겠대. 단
Binti huyo anamkejeli sana, anasema zawadi la harusi eh? Anamwambia bila shaka.
밤에든
Basi watu hao wakiwa wanatoka katika ile eneo, kumbuka ni binti na timu yake alikuwa amepeleka zawadi tu
거야.
알아?
kwa mtoto wa kiongozi mkubwa zaidi. Hapa alikutana na chali mmoja, lakini binti alimzingua sana.
왔느냐?
반짝임
Anasema ulimzingua kwa mara ya kwanza, lakini pia bado unazidi kumzingua.
가.
하다
Chali ilimkera sana. Anasema ipo siku utakuja kujuta makalio yako pindi ambapo utaingia katika anya. Basi bibia siku hii alikuwa anatolewa sasa kupelekwa katika eneo la kwenda kwenye kitu ambacho anaita Queen Selection. Akiwa njiani sasa anasikia michakacho ya panga.
중요합니다.
Anamwambia tulia, usijaribu kuchungulia na kuangalia nje ambacho kinatokea. Binti naye alikuwa anaenda kwenye finali, lakini kilichotokea nje hakuweza kutambua, na mtu ambaye alikuwa anaenda kumwoa alikuwa ni mnyama huyo hapa, The King. Binti amjuagi huyu chali, yeye anajua huyu ni msomi tu. Hizo ni hesabu ambazo mzee mzima anazidi kutukumbusha, lakini kumbuka picha inaenda mbele inarudi nyuma. Okay, katika mahesabu yake juu ya zile kete anasema waziri wa vita ni mtu ambaye atakuja kuwa na nguvu sana, hivyo lazima atengeneze nafasi ya kuweza kumtuliza Chongmyo.
조
Basi aliweza kufika Enuchi mmoja ambaye kwa sasa hatujajua.
좋으니
Anamwambia sasa hii leo ni siku ya 15 katika muunganiko wa zile siku ambazo zina umuhimu sana. Kwa hiyo isitoshe kuamini kwamba ilikuwa ni siku ya ahadi ya watu hao wawili ambao kiukweli walikuwa wanapendana sana, na ilikuwa ni siku ambayo binti aliombaga aweze kukutana na mzee mzima. Sasa kumbuka picha katika episodi iliyopita, mnyama alikuwa anahitaji kutoka kuelekea sehemu moja. Tunaunganisha pale ambapo tuliishia kitaalamu zaidi.
님,
Ilikuwa ni siku 15, yani siku ya 15 ambayo ilikuwa kwenye kumbukizi za upendo za watu hao wawili.
그러니까 몸
Sasa binti anahitaji kwenda kukutana na mtaalamu katika daraja moja hivi kwa ajili ya kutimiza
너도
님이 누구?
ile kumbukumbu yao zaidi.
정아
Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri zaidi Chali katika mzigo bomba zaidi?
혹시 아직
Usiguse kidude, tunaunganisha pale pale. Basi mwamba alifanya namna akaweza kukutana na bibie. Lakini sasa kumbuka, hadi sasa binti hajajua kwamba mtu ni mfalme, yeye anamuita scholar, yani msomi.
그럼
Anasema ni kusubiri sana na inaonekana umenisubiri hata pia kwa wakati huu.
어찌 안?
Nini ambacho kimekufanya usubiri? Majibu tu.
너들 봐.
Wasemaga mdomo uliponza kichwa.
네 놈
Sasa twazidi kusonga kitaalamu zaidi, usiguse kidude.
그러니까
Wow. Okay, kuna chambuzi lako la kina ni Tefalo DJ Mgojosoni.
죄송합니다.
Basi mzee mzima alikuwa anahitaji kukutana na The King wakati huu.
없어.
Hatujui nini ambacho anakitaka mtu ambaye ni Enochi. Anasema kwa sasa mfalme ametulia. Anasogea, anahitaji akutane na The King. Kumbuka mnyama ameshatoka. Mwamba cha kushangaza alikutana na Enochi mwenzake.
안에
Anasema ni muda gani umeweza kuingia huko? Anasema niko hapa na mfalme kwa siku ya leo, ni siku ambayo hataki bugu za yote. Mzee mzima anatuleta kwenye story upande wa pili kwa kumbuka picha inapigwa kwa muunganiko wa story mbili tofauti. Kwa hiyo usipate moto usipate joto chali yangu. Ni nini ambacho kilitokea katika maisha ya mwamba na binti ambaye kwa sasa hatujapata kumwona mpaka mfalme alikujaga kuoa mtu mwingine? Ni nini ambacho kilitokea? Ni moja ya maswali ambayo tunajiuliza sana. Wimbo kanasema sarange. Yaani manake I love you, nakupenda. Basi bi pasipo mashaka yote leo alimpa kakisi kashavu mzee mzima.
Kumtoa wenge zaidi. Mwamba alitabasamu. Ni stori nzuri sana ya mapenzi na mapigano, lakini pia inahitaji utulivu zaidi. Kumbuka hii bado ni kumbukumbu tu tunaunganisha. Anasema basi utakutana siku ya 15. Basi ndio ile siku ya 15 ambayo upande wa pili mnyama alionekana anatoka pale kule. Tutakwenda kujua nini ambacho kilitokea. Tumerudi nyuma, kumbuka ni miaka 7 iliyopita ndio kumbukumbu ambavyo imekaa. Sasa upande wa pili kwa mzee mzima wanamuita Minister of War. Anakumbuka namna ambavyo alisambaratishaga fomu ya The King, yaani alivyomtulizaga mfalme na kumweka chini zaidi. Leo yuko na baraza lake tu, anapiga stori mbili tatu. Anasema habari nzuri zaidi, leo nataka niwakumbushe kitu ambacho ni kama mlikuwa mmekisahau zaidi, sio mnakunywa kunywa tu kiboya. Alitoa panga lake namna hiyo, mnyama wanamuita Jang Yoko Lee Daigiri, mwamba wa kazi zaidi, toka kwenye ile bichuno ya ile Slave Hunter. Alafu tukawa naye katika picha moja hivi inaitwa Aiden Luti. Upande wa pili sasa, mzee mzima alikuwa anateta na mambo na binti. Anasema sasa inaonekana upande wa left state, yani upande wa waziri mkuu, tayari kuna mtu ambaye anahitaji kumweka katika kiti. Hivyo sasa hesabu yake mwamba anasema ni kumsimamisha huyu Crown Prince wa sasa ambaye anajiona ni mfalme.
그날의 심정으로
Anasema na kitu ambacho anachohitaji kukifanya tu ni kitu kimoja tu. Anasema mimi ndo nitachagua nani aweze kuwa queen ambaye anafuata katika taifa.
를 중전
Wanaume ndo wanasikia sasa hizo habari za left state ya kwamba goma limechenji, atasimamia mchezo kwa sababu Queen Doyage yuko upande wake.
대비
Sasa mwamba ni mfalme na anashindwa kumwambia ukweli bibie.
역모사
Binti anamtambua kama msomi tu. Anasema kwa hiyo inaweza ikapelekea namba kubwa ya wasomi wakajikuta wameingia katika treason na inaweza ikapelekea kupoteza watu ambao hawana hatia zaidi.
선비가 그렇습니다.
Kaa mbali na hili swala, kwa sababu kwa sasa inasadikika kwamba babangu ameweza kuhukumiwa kwa kuonekana amehusika katika muunganiko wa shida ambayo imetokeaga.
당하는
Kumbe binti muda wote ni kwamba babake aliweza kukamatwa tu kwa kuonekana anaenda tofauti na ufalme wa sasa zaidi. Na amri inasadikika itoka kwa The King, na The King ni mnyama mzee mzima. Pande pili mtaalamu anasema kwa sasa tunahitaji system. Unajua kila serikali inahitaji muunganiko. Anasema sasa ni wakati wa kuhitaji muunganiko na mfumo ambao utakwenda kuliongoza taifa kwa maisha ya baadaye. Na huu ndio muda sahihi. Anasema lakini tusifanye kitu watu wakatuona kama hatuna busara.
갖추시
Mara ghafla anaingia Queen Doage. Anasema ni wakati wa kunipatia heshima. Sasa inakuwaje Queen Doage anakuja katika kikao cha siri zaidi? Na mwamba kumbuka aliteta na Malikia kabla hiki kikao cha siri cha kumchomoa bwana mdogo mazima zaidi. Anasema Left State Council, nawe pia unatakiwa uzingatie maneno yangu, kwa sababu kwa sasa katika nchi mimi ndo nasimama kama mfalme.
나의 뜻 했듯이
Heshimu basi kwa uchache tu. Ni ubabe. Mwamba alimtazama sana huyu Queen Doage. Akasema basi nitafuata amri yako, nitafuata kile ambacho nakifanya. Unafikiri kwamba mzee anakubali au kuna namna zaidi? Lakini sasa upande wa pili ndio yule Chalia ambaye alisema atamuonesha binti namna kile ambacho anataka. Aliweza kuwafuata watu fulani ambao ni kikosi cha mabanditi ili aweze kuifanya kazi moja maalum zaidi. Na muda ule mnyama ndo alikuwa anahitaji kurejea Paris, ila alisikia taarifa tu za tarehe ya 15 kwamba kuna mtu anatakiwa ashughulikiwe zaidi. Hivyo kuna mtu ambaye yuko nyuma yake kama kivuli, the bodyguard, the swordman. Anasema nimesikia juu ya hizo taarifa, naomba uniambie chochote ambacho kitatokea. Kuna jambo linaweza likatokea afu nikashindwa kulisolve zaidi. Moja kwa moja ndani sasa, upande wa pili mtaalamu anapata kumbukumbu tu ya kile kidude ambacho alipewa na binti, lakini kwa sasa kuna namna nahisi mambo yalienda sawa. Huku upande wa pili kuna waziri anaopiga mdomo, sikia mdomo unaponza kichwa ndoi. Anasema mbona sasa inaonekana Queen hana nguvu, kila kitu kinaongozwa na waziri wa vita. Anasema sasa kwa hicho ambacho unafanya disrespect. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na msaada na wewe zaidi tofauti na kile ambacho umeweza kukionyesha. Huenda kufanyisha kile ambacho kinaitwa uhaini kwa kuropoka ropoka ovyo zaidi.
이군
Anasema sasa yule amehukumiwa kwa sababu inaonekana anapiga sana mdomo. Ilikuwa ni wakati wa selection, uchaguzi sasa wa queen mpya katika jumba la kifalme. Binti naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaingia katika jumba la kifalme kwa sasa.
kwa sababu naye ni moja ya watu ambao wanagombania nafasi hapa. Anasema hata hivyo sikupata nafasi ya kutambuaga ni wewe, lakini leo binti alipata nafasi ya kutambua ya kwamba huyu mkali ni the king, ila mwamba ambia yeye ni waziri wa vita tu, kwa hiyo husiani na masuala ya ufalme zaidi. Ila alimwomba kitu kimoja, binti avunge mvungo. Ni wakati ambapo anaingia Queen Doge kwa ajili ya zoezi zima la kuhakikisha anafanya selection ya queen katika jumba la kifalme.
내 주인은 아직 신이 못하는 만짐 지우.
Lakini yuda mzee mzima ambaye ni waziri wa vita mnyama aliomba kitu kimoja tu, kwamba kwa sasa mtoto ambaye yuko katika upande wake aweze kupata nafasi ya kuwa queen katika hili taifa.
혼인을 전에.
Anyway, sasa tuwazidi kusonga na picha zaidi. Anasema kwa sasa kuna kitu nakitilia mashaka zaidi juu ya kitu ambacho anafikiria huyu mfalme kwa wakati huu, inaweza ikawa ni shida kidogo.
그런 분명
Mtaalamu anasema kuna kitu anapata mashaka zaidi. Anasema juu ya ripoti ambayo niletewa na Nuchija. Anasema yule anaweza akawa anaongea kitu ambacho sio cha kweli.
뒤져
Hivyo sasa tunahitaji kufanya uchunguzi wa kina. Moja kwa moja wanahitaji kusearch kila upande tu ili kuweza kugundua ni nini ambacho kimejificha zaidi. Kuna kitabu kimoja ambacho kimeandikwa Classic of Poetry katika episode ya kwanza tu Mnyama the King alipitia hiki kitabu, na humu ndani kulikuwa na formula asili sana ambayo kiukweli waliweza kufichwa kama fumbo ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye ushairi zaidi.
그것도 정막 빈집으로 정자를 세단 내줌에
Anasema katika plot ile kwenye 22 fezi, lakini pia upande pia kutakuwa na nyuzi 13. Anasema kumbe watu hawa kuna namna walikuwa wanawasiliana kwa siri. Sasa mtaalamu anapitia kitabu hicho ili kuweza kugundua fumbo ambalo limeandikwa. Anasema ni Death
두 칸에 세단 아홉 다하오
of Queen. Ilikuwa ni fumbo ambalo linamaanisha kwamba kifo cha Queen kinakuja. Kwa nini walimficha na kwa nini wanaocheza mchezo huu pasipo mtaalamu kuweza kutambua kweli anao majibu ya yale ambayo yamejificha zaidi.
한다고 합니다.
Lakini pia mfalme kuna sehemu anapita akiwa anahitaji kuimarisha mambo yakae sawa zaidi. Hiyo hapo ni katika episodi safi ya pili chali yangu. Sasa tukutane katika episodi ya tatu ili mambo yazidi kuwa bomba kwa sawa zaidi. Sina mengi sana, lese chao kamsamida. Wow.
좌상의 목을.
Okay.